Kwamba huruhusiwi kufanya kazi, huwezi kutoza kodi mara mbili, double taxation. Unayetuma unakatwa tozo, sijui ni kodi, anayepokea anakatwa nayo ni kodi. Mnazidi kuwafanya Watanzania maskini. Na viwango vya tozo hizi, wale wanaotuma fedha kidogo ndio wanaochajiwa pasenti kubwa kuliko wanaotuma fedha nyingi. Sasa ni vyema serikali hii itambue kwamba kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya Watanzania wanaotumia simu za mkononi hawatumii zaidi ya shilingi 1000 kwenye vocha za simu kwa siku nzima. Namtaka Rais Samia Suluhu Hassan haraka sana asitishe na airishe utekelezaji wa sheria hii ya kodi. Awarudishie wananchi unafuu wa maisha, wananchi ambao wana mapato kidogo sana. Tunaitaka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweke utaratibu wa chanjo kuwa lazima kwa watu wote. Huu ugonjwa unaua. Lakini public awareness bado iko low sana. Utafikiri Watanzania hawana, sio kwamba eti hawana akili, wamedanganywa. Sasa washike la Samia Suluhu ama washike la JPM. Watanzania wamedanganywa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, matokeo yake wameweka usugu, wala hawaogopi tena swala la corona kwamba kweli linaambukiza. Wanafikiri pengine ugonjwa huu unaambukiza watu wachache. Uganda imejaa wagonjwa wa corona, Shinyanga imejaa wagonjwa wa corona, Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, nchi nzima na corona. Lakini takwimu zinazotolewa na serikali zinatolewa takwimu kama utani. Hawatoi takwimu ambazo ni kamili watu kuona hili janga. Bado serikali inaficha takwimu inazopeleka WHO. Tutambue kwamba katiba tunayoipigania sio katiba ya Chadema, ni katiba ya taifa letu. Ni kuitengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Ni kulitengeneza taifa lenye utengamano na kuachana na watu wachache ambao wanafanya maamuzi ya kuwaumiza watu milioni 60 na hawaoni hofu yoyote. Ni katiba ambayo itaweka mipaka ya viongozi wetu kujua wana miiko na wana mipaka katika kutumia madaraka yao ya kiofisi. Ni katiba ambayo jeshi la polisi linapaswa kujua kwamba linatakiwa litoe huduma ya usalama wa wananchi na sio jeshi la kupiga na kuwaumiza wananchi.